SportPesa ni brand ya Afrika. Imeanzia Kenya na ndio kusema kweli ni kampuni ambayo imezaliwa ndani ya Afrika kwa ajili ya Afrika, ingawa sasa hivi SportPesa ni brand ya dunia. Tuko Tanzania kuanzia mwaka juzi ambapo tulikuja na kuanza ku set up, lakini biashara ilianza tarehe 9 Mei mwaka jana 2017. Katika upande wa mpira wa miguu tumejihusisha na klabu tatu. Klabu ya kwanza ni mabingwa ambao wa Tanzania Young Africans, tunayo Simba Sports Club na vile vile Singida United. Na Simba Sports Club sasa hivi katika mwaka huu wa msimu wanaonekana kuweza kuwa karibu na kuchukua ubingwa. Hayo ni mafanikio ambayo SportPesa inafurahi. Young Africans bado iko katika michuano ya Kiafrika. Singida United ambayo ni klabu mpya kabisa iliyoingia Premier League nayo inakwenda kucheza fainali za FA Cup. Hivyo brandi yetu kusema kweli imeleta msisimko, imeleta manufaa makubwa. Mwaka jana kama mtakumbuka Watanzania ni kwamba tulileta klabu ya Everton. Ni mara ya kwanza klabu ya Premier League kubwa kama ile katika siku za karibuni kuweza kuja kututembelea Tanzania na kuweza kucheza katika ardhi ya Tanzania. Lakini kingine cha kujivunia ni miundombinu ambayo tumeweza kushughulika nayo. Uwanja wa Taifa tumeweza kurekebisha ile sehemu ya kuchezea, tumeweza kurekebisha sehemu ya kuvalia kwenye vyumba mle, vimekuwa ni vya kimataifa zaidi. Na hata leo tunapoambiwa kwamba tunakwenda kucheza AFCON 2019 hii ya vijana under 17, wakija watakuta Tanzania ina uwanja ambao kusema kweli ni wa kujivunia. Jambo jingine ambalo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tangu kampuni yetu imeweza kuanza kazi ni jinsi gani tumeweza kuwasaidia Watanzania. Promotion zetu za Shinda na SportPesa ambapo tumetoa bajaji zaidi bajaji 120 ambazo hata leo ukitembea katika sehemu yote ile ya Tanzania utakutana na bajaji ambayo yenye nembo ya SportPesa. Hivi tunavyozungumza kuna familia zaidi ya 120 ambazo zimefaidika na uwepo wetu. Hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tunaweza tukasema kwamba SportPesa imeweza kufanya jambo moja kubwa kwa Watanzania kwenye upande wa michezo, lakini vile vile kwa wachezaji na Watanzania wenyewe.